Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niliuliza swali katika kuwepo kwa majini au katika uwepo wa majini kwamba hawa majini vipi wapo, namna gani, na kuna majini wema na kuna majini wabaya, na je hawa majini wabaya ni wepi na majini wema ni wepi? Hiyo inaitwa wujudul jinni wa imkanihi ru'yatahum ala uddati suri, kuwepo kwa majini na mipango yao na mambo yao ambayo yanazunguka katika dunia. Kwa mtu ambaye hatambui, unaweza kuishi duniani lakini wewe unaishi kibinadamu, lakini kuna ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kijini au majini wapo. Min aqidatu ahli sunna, katika akida za ahli sunna wal jamaa, al-imani biwujudul jinni. Akida za ahli sunna wal jamaa wanaamini kuwepo kwa majini. Majini tunaamini sisi kwamba wapo, wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Anzala suratul kamilata minal jinni fil Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliteremsha sura kamili katika Qur'ani, suratul jinni. Kwa maana kuna sura maalum imeteremshwa kwa ajili ya majini tu, yani nakusudia kutaja zile habari zao na walijielezea wao wenyewe hawa majini. Walidhalika yakhruju min millati alislamu waliyadhu billahi. Lakini hawa majini kuna baadhi yao wamekiuka au wametoka katika mila zilizokuwa sahihi, wamewaingia wanadamu katika miili yao. Wapo majini ambao tayari wameingia katika miili ya binadamu. Qala Sheikhul Islami Ibn Abbas, akasema Sheikh Abu Abbas Ibn Taymiyyah, lam yukhaliku ahadun min tawaifi almuslimina fi wujudi aljinni wala fihi anna Allaha arsala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilayhim wa jama'u taifatu alkuffar ala ithbati aljinni. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikwenda majini kwa Mtume, wakenda kusikiliza Qur'ani. Kwa maana kwamba hapa tunaambiwa kwamba majini vile vile walimfikia mpaka Mtume. Ndio pale Mwenyezi Mungu aliposema, wa israfna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alqur'ani falamma hadharu qalu ansitu, walipokujia kundi la majini, kundi lile la majini lilipofika kwako likasema vipi? Qalu ansitu, kaeni kimya tuisikilize hii Qur'an. Sawa, wakasikiliza Qur'ani pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imma ahlul kitabi min alyahudi wan nasara, ima kuna katika majini wapo vile vile ahlul kitabi, wapo majini wa Kristo, wapo majini manaswara, wapo majini wa Yahudi, wapo majini mabuda wanaabudu ng'ombe, wapo majini wanaabudu pango. Yani kuna ahlul kitab, kuna majini wa Kikristo, lakini kuna majini wa Kiyahudi na kuna majini wa makabila tofauti kabisa katika makabila ambayo ya kidini. Vile vile wabihim kufaran muslimina, lakini kuna majini ambao ni makafiri. Hawa ni majini ambao maalum wao wameingia katika ukafiri. Ndio wale majini wanaotumwa tumwa na wachawi, wale majini ambao wanakuingia we katika mwili, wale majini ambao wachawi wanawaita wakawadhuru watu katika njia za aina mbalimbali. Ama idha wajada fihim yankaru dhalika kama yujadu fil muslimina man yankaru ala kaljamharati almuammana. Lakini kuna majini ambao tayari yankaru ilaika, ni majini wa vita ambao wanapenda kufanya vita na mwanadamu na wanamuingia mwanadamu kwa sababu ya vita. Hawa wanasema vile vile wapo wao na wana mamlaka ambazo wao wanajua. Wa in kana jamhuri taifatu wa ummatiha muqarrabina bi anna wujudu ljinni yuthabbitu fihi akhbari al-anbiya. Hawa majini bwana wamethabiti kwamba wapo na wanafanya kazi zao maalum, lakini kuna kazi mbili. Kazi ya kwanza ni ibada, lakini kuna kazi ya pili ambayo wanaifanya hawa. Wapo ambao ni wale munkar, wale wabaya au wale ambao wanatumiwa na wachawi katika njia mbalimbali.
Basi hawa vile vile wanafanya kazi ya kukutesa wewe au kuitesa familia au kutesa katika maeneo mbalimbali. Walmaksudi huna, na imekusudiwa hapa, anna jamiu taifatu yaftaruna biwujudu ljinni ala ghairihim au auladihim hamma wakadhalika alqainati. Katika majini kuna vizazi, yani hawa majini wana vizazi vyao, wana koo zao. Ukoo huu labda kama unavyojiona wewe una ukoo wako na wao wana koo zao maalum. Huu ukoo wa Banu Kainuka, huu ukoo wa nini, yani kama unavyojiona wewe basi na wao wana koo zao zile za kijini. Na hizi ndo mara nyingi sana wale watu ambao wana matatizo ya